Tunaona gari imependeza semaji. Huu ni ukorofi ambao umefanya hali ya juu.
Na bado kwa hapo nime decorate, nimelipamba gari langu, nimeweka logo yetu ya Ubaya Ubwela ambao ni kauli mbiu bora kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini ndani ya Ubaya Ubwela tumefurahi. Tumefurahi, hii ni yetu sisi. Tumefurahi. Alafu hamjafuzu, hii ni kwa wale wengine wote ambao hawajafuzu. Kwa hiyo tunawaambia Ubaya Ubwela, tumefurahi hamjafuzu.
Lakini tukiangalia msimamo hapo tutarajia yani tukutane na hili bango labda Simba mmefurahi ninyi kufuzu. Lakini tunaona ni kundi la Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo kwa msimu huu hamjashiriki.
Ya, hapa sasa tumeweka msimamo wa kundi A. Kumbuka na sisi tulikuwa kundi A, lakini tumechagua kutumia kundi A hili la Ligi ya Mabingwa Afrika.
La Ligi ya Mabingwa Sio kombe la shirikisho.
Binadamu wameumbiwa kusahau. Na hii au niwe tu very specific, tusijizungushe.
Nyosha
Ukweli ni kwamba nimefurahi ama tumefurahi Yanga kutofuzu kwenda robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Sasa tunaonesha wapi furaha yetu? Ziko njia nyingi, lakini mojawapo ni hii. Na binadamu ameumbiwa kusahau, na unafahamu mambo ni mengi. Dr. Nchimbi amechaguliwa kuwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, si umeelewa eh? Mheshimiwa Steven Wasira amechagua kuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Kwa mambo ni mengi, yani nchi imechangamka. Kwa hiyo lazima ufanye juhudi kuwakumbusha watu kile ambacho kinaendelea. Yanga hawajafuzu kwenda robo finali. Ni jambo la kufurahisha. Sasa watu wanaweza wakasahau pengine ikifika kesho mambo yakawa mengi na nini. Kwa hii itadumu hapa kwa muda wa wiki mbili, wiki tatu mpaka mwezi mmoja. Kwa kila wakiona gari inapita watakuwa wanaona kwamba aliongoza kundi ni bwana Al Hilal.
Au mtu
Aliyefuatia ni MC Garabi. Ana alama 9.
Kuna Garabina.
Alafu watatu ni vijana kutoka Afrika. Ana alama 8. Alafu TP Englebert Mazembe ana alama 5. Kwa hii tumeweka very specific ili wawe wanakumbuka wapi walipo. Usipokumbuka ulipo ni rahisi mno kupotea. Kwa hiyo tunawakumbusha. Na tumeweka msimamo wakati mechi zinaendelea. Sio msimamo ambao umekamilika. Ili tuwaoneshe kwamba mmefuzu kwa bila bila. Very strategic. Sio jambo jepesi na sio jambo dogo kidogo. Uwekezaji mkubwa na juhudi kubwa ambazo Simba Sports Club tunazifanya. Kwa kuwa Simba tumekuwa na hiyo consistency, ikawafanya watu wengine sasa kutamani, ikawafanya watu wengine waone kawaida, na ikawafanya watu wengine watubeze kwa sisi ni watu tunaishiaga robo finali, wakatuita na mwaka huyo. Kwa hiyo nikawa naomba Mungu mchana na usiku na wenyewe washindwe kwenda robo finali, ili akili sasa ziwarudie ya kwamba kumbe kufika robo finali kufika robo finali ni kazi wanayofanya. Mwaka jana asante Mungu amefika robo finali, tukasema twendeni na mwaka huu, mwaka wa pili mfululizo wameishia nafasi ya tatu baba, wameshindwa kufika robo finali. Kwa hiyo kwenye akili zao hivi sasa wanasema kweli wale Simba wanaume kila mwaka wanakwenda robo finali. Ukizungumza nao kwenye midomo yao wanaweza wakaita tantalila, lakini kweli kwenye mioyo yao wanasema wale Simba kuna kazi kubwa wanaifanya, wale Simba kuna uwekezaji mkubwa wameufanya kiasi cha wao robo finali yakawa ni maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo nilitaka hilo walione mapema na wameliona, wameshindwa kwenda robo finali, sio mara tatu ama mara nne mfululizo ambao Simba tufanya wao, mara mbili tu mfululizo wameshindwa kutoboa baba. Ujue robo finali sio hatua ya thamani, sio ukiwa hamham unaweza ukafika robo finali. Robo finali ni hatua ambayo lazima uwekeze kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo nilikuwa ninaomba dua vibaya vibaya ili wasitoboe, na Mungu amenisikiliza, hawajatoboa. Na ndio maana natangaza hadharani ya kwamba ninayo furaha kubwa mno, wameshindwa kwenda robo finali ili waone kazi kubwa ambayo tunaifanya. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo imenifanya nifurahi mno, zilikuwa zimeshaanza kalukuleta. Tukifuzu robo finali tutakuwa watano Tutafikisha alama 39, tutamshusha mnyama, mnyama atabaki nafasi ya sita. Yani nafasi ya tano barani Afrika ni swala la kuota tu nadhani. Yani umekaa, umejifungia, umetamani tu kuwa nafasi ya tano Afrika. Simba we have been struggling kwa zaidi ya miaka 6 sasa, kwa nafasi ya sita. Alafu eti wewe umelala na kuamka uje ufike nafasi ya tano Afrika, labda kama utahongwa, lakini kwa ubora hawana ubora wa kuwa namba 5 barani Afrika. Nategemea unajipitishaje mbele ya wahuni. Sijamaliza baba, usinikatishe. Au umekuja na maswali yako? Kwa hiyo nilikuwa ninataka washindwe kufikia hiyo nafasi ya tano kwa ubora Afrika, ili waone kwamba sio kazi nyepesi hata kidogo. Simba kufika hapo tumechukua miaka, huu mwaka unaokwenda sasa ni mwaka wa sita, bado tuko nafasi sita kwa ubora barani Afrika. Sasa wewe utamani, mwaka juzi umeokota fainali yako ya marehemu wengi ukafika fainali, mwaka jana ukafika zako robo fainali, mwaka huu robo fainali ya tatu eti ufike nafasi ya sita. Mpira wa hivi nilikuwa nataka nione wanashindwa kufika hiyo nafasi ya tano Afrika, ili warudie kwamba namba 5 kwa ubora Afrika sio swala la kutaka, la kuwa na ubora, lakini huwezi kuwa namba 5 kwa ubora Afrika kwa aina ya wachezaji wa kuokotokota waliokuwa nao, kwa aina ya wachezaji ambao wamefukuzwa na kuachwa Simba Sports Club, alafu ukawa nafasi ya 5, haiwezekani. Na ndio maana nilikuwa natamani vibaya mno hii siku ifike, na kweli siku imefika, wameshindwa kutoboa hatua ya robo finali. I'm extremely happy.
Waendelee kujifunza bado wanne.
Ya waendelee kujifunza, waendelee kujifunza, na sisi tutaendelea kutoa darasa kama kawaida. Maswali mengine tafadhali.